Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kokote pale mlipo mkifuatilia vipindi vyetu hivi pendwa, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba kipindi kilichopita tulikuwepo tumehadithia kipindi cha binti ambaye ni mchawi. Alikuwepo yeye hafanyi kazi, haoshi vyombo, hafui nguo. Cha ajabu, watu wakiamka asubuhi nguo zishafuliwa, vyombo vimekoshwa, kila kitu kipo katika nafasi yake, mpaka wale mabosi zake wakawa wanashangaa, mtu mmoja anafanyaje kazi hizi kwa usiku na anapata muda wa kupumzika, na then yeye ndio wa kwanza kuamka asubuhi kupika chai. Mpaka wale wenyewe walichanganyikiwa na walistaajabu. Binti huyu aliendelea na utaratibu wake huo na aliendelea na majambo yake hayo ya kufanya uchawi. Nilisema kuna tukio zito ambalo alilifanya huyu binti kwa hawa mabosi zake hapa ndani. Alifanya tukio gani binti huyu na alifanya nini binti huyu? Binti huyu alikuwepo amefanya jambo la kichawi zito ambalo nataka nikushare na wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba ili na wewe upate kustafidi na wewe ili upate kuona kwamba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wa Qur'ani ni kitu adham, kitu ni kikubwa sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utakapokwenda katika firash, katika tandiko lako, basi hakikisha umetia udhu vizuri, hakikisha umesoma kul huwallahu mara tatu, kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kul a'udhu birabbin nasi mara tatu, kisha unapuliza mikono yako kama hivi mara tatu, then unajipaka mwili mzima. Hii inasababisha wewe hata kama kuna mwanga anakuja kukusumbua hatoweza kukusogelea kwa sababu una kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwajikinga kila siku iendapo kwa Mungu, kiingia chooni anataka isti'adha, anataka ulinzi kwa Allah. Akienda kulala anataka ulinzi kwa Allah. Akitaka kukutana na mkewe au na wake zake, Mtume Muhammad akitaka ulinzi kwa Allah. Wewe endaenda tu alimradi tu. Akitaka kwenda sokoni basi anataka ulinzi kwa Allah, kuna dua maalum. Akiwa anasafiri kapanda kipando, kuliko kuna dua maalum, anataka ulinzi kwa Allah. Alikuwa akitoka chooni ulinzi kwa Allah. Akiingia msikitini dua, akitoka dua, kumuomba Mwenyezi Mungu kama akiingia msikitini basi ampe rahma za msikitini, kwa sababu msikitini kuna rehema za shuka, kuna malaika mle. Allah anapaangalia kwa huruma na anawaangalia kwa huruma kwa watu waliokuwa msikitini, kwa sababu ni sehemu ambayo waja wake wanakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao, awaongoze katika njia iliyonyoka, hatimaye asiwafishe hali ya kuwa amewaghadhibikia. Watu wanakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu katika sehemu ambayo mtu muda wake wote anaokuwepo kwenye eneo hilo basi huandikiwa thawabu, ni sehemu eneo la msikitini. Yani msikitini, kukaa tu msikitini ukanuia tu itikafu na waitu itikafu katika fi hadhihi almasjidi au maadumtu, muda ambao nitakuwa nimedumu katika msikiti huu, basi muda wote nanuia itikafu. Basi ule muda awe anafanya adhkari, atakuwa amejipumzisha, amelala, awe amekaa tu, basi muda wake wote madamu amenuia itikafu, basi anaandikiwa thawabu. Lakini ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimuomba Allah kwa kuomba dua hii, Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ya Rabbi nifungulie milango ya rehema zako humu ninavyoingia. Hii ni dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba wakati wa kuingia msikitini. Ina maana nini makusudio ya kuzungumza hivi? Kwamba Mtume maisha yake yote alikuwa akiomba dua, iwe sehemu ya kheri dua, iwe sehemu ya shari ni dua. Kama itakuwa ni sehemu ya kheri kama msikitini, huomba kheri zaidi. Kama ni sehemu ya shari, basi humuomba Allah amkinge na hiyo shari. Mfano kama dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal haba'ith. Ya Rabbi, mimi najilinda na shari ya mashetani wa kike na wa kiume wanaokuwa humu chooni, najilinda na shari zao, najilinda ya Rabbi. Ndio maana Mtume sehemu ya shari akiomba shari, akimwomba Allah amkinge na shari, na sehemu ya kheri Allah, Mtume sallallahu alaihi alikuwa akimwomba Allah azidishe kheri zaidi. Nadhani utakuwa umenifahamu. Hii yote ni katika kukukumbusha ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online kwamba tunapokuwepo katika majambo haya, tunapokuwepo katika firashi zetu, katika vitanda vyetu, basi tukumbuke kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyokuwepo akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumalizie kisa chetu, nisiwachoshe ndugu watazamaji na wafuatiliaji. Binti huyu alifanya kitu gani? Alichokifanya huyu binti, alikuwa akiamka usiku saa 10, hali ya kuwa kashamaliza kazi zote. Akifika asubuhi kila kitu kipo sawa, chai iko tayari, vitafunwa viko tayari, kila unachokijua wewe kile kinachohitajika kuliwa kashamaliza. Watu wanakula wanakwenda makazini, watoto wanakunywa chai wanakwenda mashuleni. Ikifika mchana mpaka inafika saa 7, binti huyu hana chakula alichokiandaa. Subhanallah, imebakia nusu saa kurudi, yeye ndo alikopo anaandaa chakula. Nusu saa ile anaandaa chakula kiajabu. Wanafika wanakikuta chakula kipo kwenye poti, kila kitu kipo tayari. Siku moja yule madamu wake kabidi amuulize, wewe hivi chakula unapika saa ngapi? Ndugu mtazamaji, akawa anacheka tu, mimi bana niko shapu, mimi niko hivi, mimi bana mboga ushapika, chakula ushapika, na chakula kilikuwa ni kizuri hatari. Ndugu yangu mtazamaji, huyu binti mchezo alikopo anaofanya, alikopo akiwaamsha wale mabosi zake usiku, mke na mume na watoto, ndio walikopo wao wakifua, ndio wao walikopo wakipika, ndio wao walikopo wakideki chooni. Ikifika yeye akiwa amelala, wao wakiamka asubuhi wanajikuta wamechoka kupita maelezo, mpaka wataka kumtafuta shekhe, mbona tukiamka asubuhi tumechoka vibaya mno, miili imechoka vibaya mno. Yule binti wa kichawi alikuwa akifanya majambo kama haya. Lakini unajua, innama Allah sema katika Qur'an, innama sana ukaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Lakini hawezi kufaulu mchawi kwa mtu ambaye anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ni kisa cha bibi binti huyu mfanyakazi wa ndani. Ndio maana enyi mabosi, mnapowaona mabinti wanafanya ibadati, anaswali sala tano, usiwe mkaidi kumzuia. Umepata mfanyakazi mwenye kheri na wewe umepata mfanyakazi mzuri mwenye hofu ya Allah. Unafika muda wa swala anaswali, anatamani apate muda wa kusoma Qur'ani. Ukimwona anasoma Qur'ani wamfokea. Mwisho wa siku Allah atakuletea mfanyakazi mchawi, ndio utakapojua dunia ni nini. Sasa ukikuta mfanyakazi wako ni anaswali, anafunga, anapata muda anasoma Qur'ani, basi mpe relax, apumzike kidogo, apate muda wa kufanya adhkari, apate muda wa kufanya ibada. Huyu ni mfanyakazi mcha Mungu, ishi naye kwa wema wewe. Mwisho wa siku kwa jeuri na ufedhuli unamzuia asifanye mambo mazuri ya kheri. Mwisho wa siku Allah atakuletea mfanyakazi alikuwa mshirikina, atakufanyisha kazi wewe mwenyewe. Ndugu wapenzi watukufu, hichi kisa nilitaka ni share na wewe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba binti huyu alikuwa ni mshirikina, lakini hatimaye siku alikuwa mabosi zake ndio alikuwa akiwafanyisha kazi. Basi tumestafidi hapa, mabosi tunatakiwa tutafute wafanyakazi wa sampuli gani. Kama tutapata bahati tukapata wafanyakazi wanaofanya ibada, wanasali, basi tuwafanyie huruma wa hali ya juu, tujijue tumepata wafanyakazi wenye kheri. Na sisi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Hapa tuna kashikashi, tuna mao shifa. Basi kwa wale ambao wenye kuhitajia mao shifa, kwa wale wenye kuhitajia kashikashi, basi zipo zinapatikana. Sina la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Naso akihakikisha kwamba jambo hili linakwenda vema hewani. Mimi sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.